Kuwa don't care, kuto kujali. Na ndio pale moja ya sifa zilizotajwa kuwa ni sababu ya kumuoa mwanamke zikatajwa akhlaqi, lakini riwaya ikaongea mambo mengi. Unaona? Moja ya mambo hayo akifanyiwa ihsani shakarat, in ahsanta ilaiha shakarat. Hii ni kiashirio kizuri na sifa nzuri kwamba utakapomfanyia ihsani mke wako ni haraka sana kukushukuru. Na ihsani ni vijimambo ambavyo vinafanywa zaidi ya yale majukumu na matumizi ya lazima kwa mume. Hiyo ndo ihsani. Naona? Yani mke badala ya kukuletea maji akakwambia tafadhali, akakwambia tafadhal ahlan wa sahlan, anapiga na goti chini. Naona anapiga na goti chini, zile tabia nzuri za kinyamwezi nyamwezi zile, anapiga na goti chini. Naona zaidi ya kukuletea maji, kuitikia wito wako. Hii ni ihsani unafanyiwa. Kwa hivyo ni mume aipokee ihsani hii kwa kumshukuru na kushukuru mke wangu. Na neno ahsant Kiarabu maana yake umefanya vizuri, umefanya wema. Shukran laki, na kushukuru mke wangu. Naona? Kwa hivyo na mume anapofanya vijimambo zaidi ya yale majukumu, hiyo inaitwa ni ihsani. Kwa hivyo ni juu ya mke kushukuru yale anayofanyiwa. Lakini leo hii sisi wa nadhania Waislamu bishaklin am na tabia za Kiafrika imekuwa ni kumshukuru mtu hata kwa kile cha lazima kwake kukufanyia. Utamkuta mke anamshukuru mume baada ya kula chakula na yeye kukiandaa chakula, na kushukuru mume wangu kwa chakula. Na ni wajibu kwa mume kumhudumia mke wake na kumpa chakula, malazi na mavazi. Kwa hiyo ni tabia nzuri.